Wewe mwenyekiti unakumbuka nilikuwa na safari ya Ujerumani, nimekatiwa tiketi, naondoka Jumamosi usiku, siku ya Ijumaa mliitisha mkutano uchaguzi, nikabidi niahirishe safari nisiende Ujerumani kwa ajili ya uchaguzi ambao baadaye pia uliuahirisha kufanyika. Kwa hiyo nikawa nimepoteza tiketi. Lakini huyu meya wa Kinondoni anakumbuka, tuliita uchaguzi watu wote humu tuliita uchaguzi. Ila kwa sababu yeye alikuwa anaenda Dodoma kwenye laki, tulimsubiri tukairisha uchaguzi. Leo mmekosa utu kabisa kwa jambo la utu wa binadamu mwenzenu yuko wapi? Nyinyi mnakuwa na udhuru wa vikao Dodoma, tunaahirisha uchaguzi. Leo utu kujua tu mwenzenu yuko wapi, mmetuambia hapa anaahirisha usiku kucha, amevimba uso, tunamsubiri tumuone, tupige kura hata nje. Saa hizi mnataka tuendelee kuamini, tuendelee na uchaguzi. Kwa mwenyekiti, mimi nataka kuambia kwamba wewe ni mtu imara. Huu wingi ni wa muda tu, na siku nyingi ukitoka nje ya kanuni na kanuni, ukitoka nje ya sheria na kanuni ndio mwanzo wa vurugu. Wewe fuata kanuni, kitachofuata itakuwa ndio mwanzo wa vurugu. Kwa mimi naamini kama watu wote watu wazima hapa, mzee Zungu, mimi mwenyekiti wa bunge, nitegemea hapa bunge kwa kitu kama hiki, angekuwa yeye ndio busara zake wote tunyamaze tumsikilize yeye. Kwa makusudi ameamua tu aingize itikadi. Basi mwenyekiti wewe tumia tu kanuni na sheria, kitachoendelea basi tutajua kwamba mbeleni nacho kitaendelea nini. Lakini mimi sioni shida ya kwamba watu wote hapa mara kadhaa tumeahirisha kwa udhuru wa wenzetu wa upande huo. Tena mwenyekiti nikwambie, sisi wenzio tungekuwa na hasira unapotuambia unaahirisha uchaguzi hapo Zungu yuko bungeni. Nani mwenye hasira? Wewe wa Chadema unaahirisha sababu CCM wako bungeni, au wewe wa Chadema unaahirisha sababu meya wa CCM anaenda Dodoma?
Mheshimiwa Boni,
Najaribu kuonesha kwamba sisi tunawapenda, tuliweka itikadi pembeni.
hizo kauli zako tata hizo kauli zako tata ziweke vizuri Mheshimiwa Boni.
Nimezifuta mwenyekiti, lakini nilikuwa najaribu kuonesha, nimezifuta.
Naomba ufute kauli mheshimiwa. Sawa.
Mwenyekiti, nilikuwa najaribu kuonesha kwamba muda mwingine ikitokea jambo lao kwao, sisi hatukushirikizi wewe kwa mambo ya itikadi, tunajua tu wenzetu hawapo, tunaendelea na shughuli zetu, tunasema tuwasubirie. Leo la utu hili ndio liwe gumu. Mwenyekiti, nakuomba tufuate sheria na kanuni, wala tusiingize busara za vitu vingine, zitakuwa ni mwanzo wa vurugu kwenye jiji lako ambao linategemea mambo makubwa sana, na rais hapo kapumzika, tunampigia kelele. Kwa mwenyekiti, naomba umalize kikao.
Kanuni na sheria. Sheria inamtaja mamea wa manispaa hizi tano kuwa wajumbe wa baraza la jiji, ambaye meya wa Ilala hakuna namna atakuwa ni Mheshimiwa Charles Kuyeko, ni mjumbe wa jiji ambaye yupo. Meya wa Ubungo ni Boniface Jacob, yupo. Meya wa Kinondoni Sita yupo. Meya wa Kigamboni Maabadi yupo. Meya wa Temeke nipo. Tumetajwa na sheria, lakini tumeambiwa tuchague wajumbe watatu watatu. Kwangu mimi Ndalichako nimemchagua aje kuiwakilisha Temeke, jiji la Dar es Salaam, yupo. Mwingine Mtimika yupo. Mariamu Mtemvu yupo. Sita amemchagua Songolo Mnyonge yupo. Amemchagua Harub yupo. Haya, tukija Boni aliowachagua Mabadi, aliowachagua Mafimbo, nani yule mzee Mafimbo yupo pale, nani Amina Yakubu yupo, Zura Dola yupo. Akidi hiyo tunaoitafuta kwa wajumbe hao tulioitaja, akidi gani? Watu wapo kwa majina kwa makusudi tu, wamekataa kuvaa kusaini kwenye kitabu. Tunataka tuairishe. Wapo, afadhali wangebaki nje, wapo.
Mheshimiwa,
Mwenyekiti, hii unatulazimisha, yaani wenzetu wanatulazimisha hayo wanayoyataka.
nimekuelewa.
Mwenyekiti, katika maelezo yako umesema ulikuwa unafanya mawasiliano na mmoja mmoja, umempigia Ndungulile, umempigia Zungu, umempigia sijui nani, umempigia nani, naibu meya wako naye si ulimpigia?
Nashukuru Mheshimiwa Chaulembo.
Hivi kati ya sisi na wale na wewe, nani ambaye anatakiwa ajue naibu meya wake alipo?
Nakushukuru Mheshimiwa Chaulembo.
Mwenyekiti, mechi hii hailali.
Nakushukuru Mheshimiwa Chaulembo kwa mawazo yako mazuri.
Mechi hii hailali mwenyekiti, tunaomba tupige kura. Wajumbe akidi wapo.
Nashukuru.
Tukisema hapa tuwahesabu tutawapata, wapo.
Nashukuru.
Sema tuamue tu kwa staili tulioamua kuwa Boni ndo aandike ili apate kibali cha kusema. Ameandika yeye mmoja akapata kibali cha kusema. Wewe umeandika ili upate kibali cha kutuvuruga.
Wengine wapo pale. Yaani nimefanya tekniki kabisa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Chaurembo.
Mwenyekiti, mimi napata aibu, yaani napata huzuni.
Sasa ndio kae chini.
Boni, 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 Boni.
Mheshimiwa Boni, nitakutoa nje.
Umesema nani?
Naomba uheshimu kiti hiki.
Boni, nipige basi, nipige ufly, nipige basi, nipige. Nipige ufly, nipige, nipige, nipige basi ufly. Kama unataka kunipiga, nipige basi ufly. Niache niseme mwenyekiti.
Sema.
Mwenyekiti, mimi napata, yani naona wenzangu wa Temeke hatuwatendei haki.
Bora tafuta shari Tafuta shari hapo. Tafuta shari.
Jeshi la polisi, samahani kidogo.
Beni tumekuchagua Temeke, Ndalichako tumekuteua Temeke uje kuliwakilisha
Samahani kidogo, naomba kidogo.
Urembo,
jiji.
Mheshimiwa Chaurembo kidogo dakika moja.
hicho kitakuwa sio kikao, msipite na mwenyekiti basi ukae. Kitakuwa sio kikao.
Jeshi la polisi naomba muwe na amani sana.
Hata kama serikali ya kwenu. Hata kama serikali ya kwenu lakini ukae.
Mheshimiwa Boni, naomba anaipunga hoja hiyo. Na mkurugenzi, utakumbuka hiki ni kikao cha tatu tunaahirisha. Uchaguzi tuliita mwezi wa 9, kwa bahati mbaya sana tukakuta kwa mwezi wa 8 tukakuta bunge lipo. Ilikuwa ni bunge, lakini baadaye tukaja alert na baadaye leo. Mkurugenzi, mimi ukiniangalia nataka uchaguzi ufanyike. Hoja ya wajumbe kuwa na shaka ama kutokujiandikisha, hii ni jambo ambalo linataka busara tu, na ukiona wote hapa wanataka ni busara tu. Siku ya siku mimi naamini katika mashauriano haya ambayo yalikuwa yanaendelea mpaka sasa hivi tutapata muda si mrefu mwafaka ili tuangalie tuweze kufanya uchaguzi wetu. Kwa hiyo mimi nikuombe sana mkurugenzi, usione hapa kuna mtu yoyote anataka kufanya hujuma yoyote isipokuwa tu ni maridhiano tu. Kwa sababu ukiangalia hakuna ambaye anabisha, kwa sababu kama mtu hajaweka column, hajaandika jina pale. Na ndio maana tunasema huyu mtaalamu huyu tuko tumefika time nzuri, na nashukuru kwamba naibu naye amepigiwa. Kuna utaratibu ambao unaendelea muda si mrefu. Na ndio maana nikasema kwa sababu hawa sasa kimsingi wanachotaka kwamba naibu meya wao aje, mimi sina shaka. Sina shaka. Na kama ndio hivyo, mimi ningeona na ingependeza ili angalau tuweze kupiga hatua. Tupige hatua. Tuahirishe kwa muda kidogo.
Hapana.
Mkurugenzi,
Ndio maamuzi.
Taarifa mwenyekiti.
nitakupa nafasi Mheshimiwa Zungu ili angalau tuone tunakwendaje mbele, kwa sababu lengo ni zuri, hakuna mtu mwenye nia ovu.
Asa zamie.
Kwa hiyo ninasema ili hawa nao pia wajiandikishe kwenye daftari, sababu Mheshimiwa Boni, tunakushukuru umetumia busara yako, umejiandikisha. Tusaidie kushawishi hawa wajumbe wengine wasiopungua wajumbe 4 watujazie akidi, kwa sababu mkijaza akidi hii tunampata naibu meya ili shughuli za halmashauri ziende. Sasa nikuombe Mheshimiwa Boni pamoja na Kuyeko, nyie ndio wenye wajumbe hawa, msaidie kuhakikisha kwamba wanajaza ili angalau tuweze kupiga hatua tufanye uchaguzi leo.
Nenda mjumbe ametoka kwangu naenda kwa Satua.
Ni busara tu,
Nimemteua huko aje kwake, nikutoka kwenda kule.
wala hakuna shida, ni busara tu.
Nenda kumwona.
Sasa niliona mkono wako Mheshimiwa Zungu, karibu sasa.
Ni gari asotumia.
Tegemea na waheshimiwa wajumbe, tungekuwa tunazungumza hivi, hawa wajumbe hawako hapa, ingekuwa ni kitu kingine, tungesema theluthi mbili haijafanya nini, haijatimia.
Karibu sasa mkurugenzi.
Lakini kwa makusudi mazima wako hapo, wana ajenda yao na wanafanya fujo sana, alafu mstahiki meya unawaacha tu, hawataki kujiandikisha kwa makusudi na wamefanyia fujo, na wao mwenyewe unawajua, na si mara ya kwanza kufanya fujo hizi. Ina maana kwamba yani sisi wote hapa tunaburuzwa na wao hao. Mstahiki meya, fungua mkutano, tuendelee na mkutano, tufanye uchaguzi, tupate kamati, tumalize leo.
Mkutano ushafunguliwa.
Watu wana kazi zao.
Nashukuru.
Tuendelee.